Nataka kwenda moja kwa moja katika neno la Bwana, na naamini kwamba uko tayari katika mafunzo ya siku ya leo, na naamini kwamba utabarikiwa. Najua nikiuliza kila mmoja wenu kile ambacho tunacho kizungumzia siku ya leo, wengi wenu wana habari hiyo kwa sababu huo ujumbe mko nao katika simu zenu, lakini najua Bwana atatupa ufunuo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Leo tunazungumzia kuhusu usimpe shetani nafasi, don't give devil an opportunity. Kabla nisome scripture ambayo tutakayokuwa tukiangazia siku ya leo, ambayo ni ya Efeso 4 mstari wa 25 hadi 31, nataka kwanza kutoa habari hii sana kutokana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na hii hadithi ambayo huwa tunasoma ya Ayubu ni hadithi ya kweli, sio jambo ambalo unajua kuna zile tunasema ni parables ama ni mifano ama ni hadithi za kutupa funzo, bali hii ilikuwa ni jambo la ukweli, ni maisha ya kweli ambayo huyu mtumishi wa Mungu aliyapitia, kwamba alikuwa mtu mwenye haki, alikuwa mtu ambaye ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri, alikuwa mtu ambaye ako na watoto, alikuwa ni mtu ambaye ako na mke, alikuwa ni mtu ambaye ana kila kitu ambacho kila mwanadamu anaweza kitamani. Lakini maandiko inasema ya kwamba moja ya siku baada ya shetani kutafuta nafasi katika maisha yake, kwa sababu kila siku shetani alikuwa anatafuta nafasi ya jinsi ambavyo anaweza mwangamiza mtu ambaye anayeitwa Ayubu. Let me tell you one thing. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Mungu mwenyewe ndiye ana mamlaka juu ya maisha yako na wewe pia. Hawa watu wawili, Mungu ana mamlaka juu ya maisha yako, lakini pia wewe una uchaguzi wa kuchagua ni nani ambaye unayemtaka katika maisha yako. Mungu alipotuumba na hata alipoumba mwanadamu wa kwanza, alimpa kitu ambacho kinaitwa free will, akampa haki ya kuchagua. Hivyo wakati mwingine sisi ndio hupa nafasi shetani katika maisha yetu. The case of Job is different somehow, kwa sababu shetani alijaribu kwa njia zote za kupata nafasi katika maisha yake akakosa. Ikambidi aende mbinguni akaombe nafasi ya kumjaribu mtu ambaye anayeitwa Ayubu. Kabla shetani kufika mbinguni kukuombea ruhusa ya kujaribu na kupata nafasi katika maisha yako, huwa amekujaribu mara nyingi. Ukisimama vizuri kabisa, sasa ndio wakati anapoenda mbinguni na kuuliza niguze moyo, niguze maisha ya huyu ndugu, niguze maisha ya huyu dada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimesema ruhusa inapatikana mara mbili, inapatikana kwa Mungu na pia inapatikana kutokana na uchaguzi wako. Maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu na kusema, kutoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na humu. Maandiko yanasema ya kwamba Shetani alikuwa anazunguka ulimwenguni. Alikuwa anatafuta nini? Katika kitabu cha Petero wa kwanza 5 mstari wa 8 inatuambia anapozunguka anazunguka kufanya nini? Na inasema hivi, 1 Peter 5:8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Hivyo wakati ambapo shetani anaposema nilikuwa nikizunguka zunguka ulimwenguni, alikuwa anazunguka akiwa na nia moja ya kutafuta mtu mmoja ambaye atakayemmeza. Na ninaamini kwamba kama hii ilifanyika wakati wa Agano la Kale, na pia tumeona katika Agano Jipya tumeambiwa pia shetani anazunguka. Pia nataka kuambia hata wa leo shetani anazunguka. Bwana asifiwe. Akitafuta mtu, akitafuta familia, akitafuta mama, akitafuta mzee ambaye atakayempa nafasi katika maisha yake. Na haombi nafasi ili Ufanye ufaulu katika maisha, bali anaomba nafasi ili akumalize, ili akuangamize, aangamize ndoa yako, aangamize maisha yako. Nimekuja kuambia na ujumbe huu siku ya leo, usimpe shetani nafasi katika maisha yako, kwa sababu shetani anazunguka, na maandiko inasema ya kwamba anazunguka akiguruma, akimtafuta mtu ambaye atakayemla. So just like the days of Job, the devil is going round looking for somebody who can give him an opportunity in his life. Bwana Yesu asifiwe. We learn from the story, I mean, or we learn from the creation story. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, maandiko inasema ya kwamba hata wakati huo shetani alikuwa anazunguka, na alipokuwa akizunguka akapatana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Eva, na akaongea naye jinsi alivyoongea. Eva akapatia shetani nafasi, na ndiposa hadi siku ya leo tunateseka jinsi ambavyo tunavyoteseka. Kumpa shetani nafasi katika maisha yako, itawezekana wewe utateseka, watoto wako watateseka, na watoto watoto wako watateseka. Kama unataka kumfungia shetani asipate nafasi katika maisha yako, katika maisha ya watoto wako, katika maisha ya wajukuu wako, una nafasi kusema la, la kwa shetani katika jina la Yesu. We are not going to give devil an opportunity in our life. We are not going to give devil an opportunity in our marriage. We are not going to give devil an opportunity in our family, in our church, in our country, in this world, in the mighty name of Jesus. Anapozunguka kutafuta nafasi, acha isipatikane kwako, acha isipatikane kwa familia yako, acha isipatikane kwa moyo wako, katika jina la Yesu. We have decided we are not going to give devil an opportunity in our life. When you give him an opportunity in your life, atagusa familia yako, ataharibu watoto wako, ataharibu ujirani wako. He's going to destroy this church if we give him an opportunity. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anazunguka zunguka akimtafuta mtu ambaye atakayemruhusu. As the devil goes down, he's looking for somebody to devour. He's looking for an opportunity. He's looking for a family he can destroy. He's looking for someone he can disconnect him or her with God. Anatafuta mtu ambaye atakayemtenganisha na Mungu. Shetani anazunguka akitafuta mtu ambaye atakayemtenganisha na ahadi za Mungu. Shetani anazunguka akitafuta mtu ambaye atakayekuwa mfuasi wake, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba siku ya mwisho shetani pamoja na malaika wake watarushwa kwenye ziwa la moto wa milele. So the devil is going round looking for his angels. When you give, ukimpatia shetani nafasi katika maisha yako, unakuwa mmoja wa malaika wake, na unakuwa mtu ambaye wakati wa mwisho na siku ya hukumu utakuwa mmoja wa wale ambao watakaorushwa kwenye moto wa milele. He's looking for an opportunity to bring your wealth down. Shetani anaangalia kwamba umpe nafasi katika maisha yako ili utajiri ambao Mungu amekupa, kile kitu ambacho Mungu amekupa, ukimpatia nafasi katika maisha yako, yuko tayari ili aharibu. He is ready. He is looking for somebody. Anaangalia mtu ambaye atakayempa nafasi ili aweze kutia shaka ahadi za Mungu. Wakati mwingine unapompa nafasi shetani katika maisha yako, unaanza kuwa na shaka na kujiuliza, je, ahadi ambazo Mungu ameahidi ni za kweli? Bwana Yesu asifiwe. I just want to give you, leo sitaki kukaa sana. I just want to give you 5 ways in which you can give devil a chance, kulingana sasa na maandiko kutoka kitabu cha Efeso 4 mstari wa 25. Maandiko inasema hivi: basi uvueni uongo, mkaseme ukweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Efeso 4 mstari wa 25. Jambo la kwanza ambalo unaweza mpatia nafasi shetani, kwa sababu shetani hata kuja Akipiga kelele, hata kuja akijinena aseme kwamba nipatie shetani, nipatie nafasi, bali kwa mwenendo wako, kwa tabia zako itadhihirisha kwamba umempatia shetani nafasi katika maisha yako. Na maandiko imesema ya kwamba jambo la kwanza ambalo unaweza mpatia shetani nafasi nalo ni kupitia ulimi wa uongo. Na maandiko inasema ya kwamba uvueni uongo mkaseme ukweli. I want to tell you, the devil himself is a liar. Shetani yeye mwenyewe jina lake ni uongo. Hata maandiko inasema ya kwamba yeye ndiye baba wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. He is the father of lies. Ukipata wewe kama Mkristiano una urahisi sana wa kudanganya na kusema uongo, ni kusema ya kwamba umempatia nafasi shetani katika maisha yako. Na hakuna uongo na kauongo. Hakuna uongo wa simu na uongo wa kunyang'anya mtu kwa njia isiyo ya haki. Hiyo yote ni uongo. Bwana asifiwe. Halo, kama hutaki kumpatia shetani nafasi katika maisha yako, jiepushane na maneno yasiyo ya kweli. Usije ukamwambia mtu uongo ili ujinufaishe. Usije ukanena uongo kwa njia moja au nyingine. Iwe ni nani ama ni nani, usilete ulimi wako na usiache ulimi wako ukawa ulimi wa uongo. Kwa sababu kupitia uongo unampa nafasi shetani katika maisha yako. Uongo inamaanisha nini? It is anything less than true. Uongo ni kitu ambacho sio cha kweli. Jambo lolote, iwe ni mtoto wako unadanganya wazazi, oh mimi ni mgonjwa, oh chama huku sijui nini, iwe ni nani ama ni nani unayesema uongo, ama ni bwanako unayemdanganya, ni kusema ya kwamba umempa shetani nafasi katika maisha yako. Kama tunataka kumnyima shetani nafasi ili anapozunguka akitafuta mahali pa kuingilia anakosa, lazima tuepuke uongo. Nataka kujua mtu ambaye amempa shetani nafasi ni yule ambaye hana shida ya kudanganya. Na tunajijua, unajijua wewe mwenyewe jinsi ambavyo unavyotumia simu yako, jinsi ambavyo unavyowazungumzia watoto wako, jinsi ambavyo unasema kuhusu mwenzako, unajijua wewe mwenyewe. Kama hii roho imeweza kuingia katika ulimi wako, tukitoka hapa ikemee, kwa sababu huyo ni shetani ambaye ametafuta nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44 inasema hivi, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hakuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, kusema yaliyo yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba, na ni Yesu Kristo anasema ya kwamba kwa shetani, katika shetani hakuna uongo. Hakuna ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hivi, hakusimama katika kweli, kwa kuwa hakuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. So shetani anaposema uongo, anasema kuhusu yake yeye mwenyewe, anasema kujihusu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye baba ya uongo. Kama unataka kumnyima shetani, na inarudia tena na tena katika maisha yako, umnyime nafasi, lazima ujiepushe na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anaendelea na kusema ya kwamba kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo. Shetani ni muongo. Kwa hivyo anapokuambia hivi, unajua huo ni uongo. Anapokuambia utakufa, ni kusema kwamba utaishi. Anaposema kwamba familia yako haitasimama, ni kusema kwamba familia yako, akitazama anaona kwamba it has potential to grow, kwa sababu yeye ni baba ya uongo. Anapokuambia hautasimama katika imani, ni kumaanisha kwamba kuna kitu kizuri Mungu ameona ndani yako, anataka usiweze kuendelea.
Yeye ni baba wa uongo. Maandiko yanasema ya kwamba yeye ni mwongo na ni baba wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wa uongo ni ulimi wa shetani. Nataka tuchukue mfano katika maandiko ya Agano Jipya. Maandiko inazungumzia familia moja ambayo iliisha kwa siku moja kwa sababu ya ulimi wa uongo. Na Roho Mtakatifu, Mungu aliyeishi nyakati hizo, hata leo anaishi. Maandiko inazungumzia kuhusu Anania na Safira walipouza shamba lao. Maandiko inasema ya kwamba walipoenda mbele ya Petero wakaulizwa, hii ndio tu mmeuza shamba lenu? Walipodanganya, maandiko inasema ya kwamba hapo na hapo wakafa. Kunaye Mungu mbinguni, wapendwa, ambaye anachukia uongo. Bwana Yesu asifiwe. There is God in heaven who hates lies and he hates liars. Kunaye Mungu mbinguni ambaye anachukia uongo na anachukia waongo. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba baba yao ni shetani. Wale ambao hawana ulimi wa ukweli ndani yao wamejiamulia kukosa kumtii Baba wa mbinguni na wamejichagulia baba mwingine ambaye ni Ibilisi. Kama unataka kufaulu katika maisha haya, jiepushe na uongo, jiepushe na ulimi wa uongo. Sema ukweli na ukweli utakuokoa. Uongo utakuua, lakini ukweli utakuokoa. Many Christians don't take lying seriously. Huwa anaona tu kama kudanganya ni jambo la kawaida, lakini kudanganya is giving the devil an opportunity in your life. Lying opens an opportunity. Maandiko yanasema katika kitabu cha Methali 12 mstari wa 22, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Midomo ya uongo ni chukizo. If you want to become an enemy number one of the Most High God, be a liar. Kama unataka kuwa adui namba moja wa Mungu ambaye anayeishi, kuwa mtu wa uongo. Kwa sababu kuamua kuwa mwongo ni kumaanisha kwamba umejiamulia baba yako. God hates liars. And let me tell you the truth. Lying reveals ungodliness in your life. Nasema hivi kwamba uongo huwa unadhihirisha ukosefu wa uungu ndani yako. Inaonyesha kwamba wewe haumwogopi Mungu hata kidogo. Uongo inafanya hata maombi yako yasijibiwe. Kama wewe ni mwongo, ujue kwamba Mungu amegeuza uso wako asisikie ombi lako. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2 na 3 inasema hivi, part B, dhambi zenu zimeficha uso wake, msione hata hataki kusikia, midomo yenu imenena uongo. Sikia kwamba Mungu ameficha uso wake, hataki kuwasikia, kwa maana midomo yenu imenena uongo. Unaponena uongo, hata kama Mungu anasikia maombi, hasikii maombi ya watu ambao ni wadanganyifu. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mdanganyifu, huo mdomo ambao unatumia kudanganya ndio the same same mouth ambao unaenda kunena na Mungu. Jua ya kwamba Mungu anaficha uso wake, hataki kukusikia. Tumia mdomo wako kwa kunena ukweli. Tumia mdomo wako kwa kunena haki, kwa sababu utakaponena ukweli, ukienda mbele za Mungu atakusikia. Ukienda mbele za Mungu atageuza uso wake ili asikie kilio cha mwanawe. Lying, number one, gives devil an opportunity. Let me tell you the truth. Maandiko yanasema ya kwamba wale watu wa uongo wataangamia. Liars will perish. Maandiko katika kitabu cha Zaburi 5 mstari wa 6 inasema, utawaharibu wasemao uongo, Bwana humzira muuaji mwenye hila. Listen, Atawaharibu wasemao uongo. God will perish those who speak lies. Mungu atawaharibu, hatawapa nafasi wale watu ambao hunena uongo. Inua tu mkono wako wa kulia. Ĩra Ngai njeheranĩria na rũrĩmĩ rwa maheni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda wĩhoere, ĩra Ngai tu njeheranĩria na rũrĩmĩ rwa maheni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo ndanahenania Ngai ndekera, nĩngwenda gũtuĩka mũrata waku, tondũ arĩa mahenanagia nĩ thũ ciaku. Tokorwo wanahenania no gĩtue ũcio ti ũndũ, Ngai nĩ ndahoya na niĩ ũndekere. Angĩkorwo ndanahenania mbere yaku Mwathani, njiguĩra tha Ngai na ũndũ ũmũthĩ mũrata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namba 2, jambo la pili ambalo humpatia shetani nafasi katika maisha yako ni kuwa na hasira za wakati mrefu, prolonged anger. Maandiko inasema katika mstari wa 26, Efeso hiyo 4 mstari wa 26 inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado hujawatoka. Jambo la pili ambalo humpa shetani nafasi katika maisha yako ni kuwa na hasira za wakati mrefu. Ukikasirika leo hadi kesho ungali umekasirika. Ukikasirika Jumapili hii, pengine kuna jambo limekukwaza katika kanisa, pengine mtu akiongea ama akitoa ushuhuda, hata Jumapili pia una ungali katika kwenye hiyo hasira. Prolonged anger gives devil an opportunity. I want you to get the Bible clearly. Maandiko haisemi usikasirike, inasema muwe na hasira, kwa sababu Biblia inajua kwamba na Mungu mwenyewe anajua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaweza tukasirisha, lakini ni dhambi, na narudia tena, ni dhambi kukasirika kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Ukikasirika kwa muda mrefu, umempatia shetani nafasi katika maisha yako. And Satan encourages us to make this sinful anger. Shetani anatia moyo katika kufanya na kuwa na hii hasira ambayo ni ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you the truth ya kwamba sinful anger always leads to more sin. Hasira za dhambi huwa inakuelekeza kwenye dhambi zaidi. And that is why most of the time unapata Mkristiano ambaye ameokoka na anaitanishwa na Mungu alikasirika akasema mambo ambayo ni kafiri tu anaweza kusema, kwa sababu katika hasira yake alimpatia shetani nafasi. Unakuta Mkristiano amemtusi mwenzake, ametusi jirani yake, ametusi bwanake, ametusi mtoto wake, ametusi mke wake, kwa maana aliacha hiyo ghadhabu, aliacha hiyo hasira impe shetani nafasi katika maisha yake. Bwana asifiwe. Wakati wowote utakasirika, kwa sababu nakuahidi hata leo unaweza kasirika jioni, hata kesho unaweza kasirika, lakini ukikasirika usimpe shetani nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokasirika, iwe ni nani ama ni nani atakayekukasirisha, usimpe shetani nafasi katika maisha yako. Namba 3, jambo la tatu, njia ya tatu ambao sisi tunampa shetani nafasi katika maisha yetu ni through stealing, kuiba. Mstari wa 28 inasema mwibaji asiibe tena, anayeiba asiibe tena, kwa maana katika kuiba kwako unapatia shetani nafasi. Sometimes ago I remember tulisoma kuhusu usiibe, na tukasema ya kwamba wale watu ambao Mungu alikuwa anaandikia amri 10 sio watu ambao walikuwa kwenye utumwa, bali ni watu ambao walikuwa wamekombolewa kutoka utumwani. Kumaanisha kwamba anaposema mtu asiibe tena, ama hata hii amri 10 inaposema usiibe tena, usiibe, inamzungumzia mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe. Na wakati huo tulizungumza kwa mapana ni jinsi gani unaweza iba hata ukiwa Mkristiano.
Na tukaongea kuhusu njia tofauti ambazo hata mtu ambaye ameokoka huiba. Let me say, people who steal, watu ambao huwa wanaiba, they give devil an opportunity in their lives. Do not steal. Kwamba you have robbed me, mumeninyang'anya, mumeniibia. Kama you don't want to give Satan an opportunity in your life, kama hutaki kumpatia shetani nafasi katika maisha yako, lazima mwambie Mungu, kutoka siku ya leo I will not steal anymore. Sitakuibia tena, sitaiba tena katika jina la Yesu Kristo. Isaia 61 mstari wa 8 inasema, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, nachukia wizi na uovu. Mungu anachukia wizi, na yeye hata yeye mwenyewe anasema ni njia gani ambayo watu ambao wanaompenda, watu ambao wameitanishwa naye wanaweza muimbia. Maandiko inasema katika kitabu cha Malaki, mmeniibia kwa njia ya kukosa kunitolea dhabihu na kukosa kutoa fungu la kumi. Bwana asifiwe. Stealing gives devil an opportunity. Nataka ulinganishe maisha yako wakati ambapo umekuwa mtoaji sana, and you know sometimes God does not answer prayer automatically. Wakati ambapo ulikuwa mtoaji sana na mwaminifu katika kumtolea Mungu fungu la kumi, na wakati huu ni wakati ambao ni gani ambapo umenawiri? Wengi wetu tukilinganisha maisha yetu utakuta ya kwamba wakati ambapo you were satisfied with whatever God has given you, Mungu alikuinua zaidi kuliko wakati huu ambapo unapomwibia. Kumaanisha kwamba stealing is giving the devil an opportunity ya kucheza na mali yako, ya kucheza na pesa zako. It is giving devil an opportunity ya kwamba utakuwa ukifanya kazi nyingi, lakini matokeo itakuwa tu kidogo. Sasa maandiko yanasema shetani haji kwa sababu ya jambo lingine, bali anakuja ili aibe. So when you give him an opportunity through stealing what is meant for God, you have given the devil another opportunity to come and steal. Sijui kama unaelewa. Ukimwibia Mungu umempatia shetani nafasi, naye shetani hakuji kwa sababu ya jambo lingine. Maandiko inasema anakuja ili aibe. So wewe unaibia Mungu upande huu, naye shetani yuko nyuma yako anakuibia upande mwingine. So unakuta kwamba maisha yako you will never, haupigi hatua yoyote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristiano, haswa hata wakati huu wa corona, be faithful, usidanganye. Be faithful, don't steal, don't give devil an opportunity in your life. Usimpe shetani nafasi katika maisha yako. Wakati huo tulikuwa tukijifunza, tuligundua ya kwamba stealing, kuiba, is taking what is not rightfully yours. Kuiba ni kuchukua ambacho sio chako. You withhold it. You withhold what should be given. Wacha tu niseme na Kiingereza alafu nitafsiri. Stealing is taking what is not rightfully yours or withhold what should be given. Kwa lugha ya Kiswahili kumaanisha kuiba ni kuchukua kitu kisicho chako ama kuweka kitu ambacho unastahili kuwa ukipeana. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Walawi 27 mstari wa 30 ya kwamba fungu la kumi ni la Mungu. So when I take the 10% and I keep it for myself, I'm in the category of stealing. Bwana asifiwe. Let us be faithful and not give devil an opportunity in our lives. Usikubali tena acheze na mali yako, kwa sababu ukimpa nafasi. Number 4. Jambo la 4 mstari wa 29 inasema, tuko tu kwenye hiyo Efeso 4 mstari, tulianzia mstari wa 25, sasa tuko mstari wa 29. Inasema tujiepushe Na maneno ambayo ni ya mzaha. Another thing that gives devil an opportunity or another way ya kupatia shetani nafasi katika maisha yako, it is what we call shameful speech. Kunena maneno ambayo hujaiangalia vizuri. Let me tell you, if Satan can get us to think about sin, kama shetani atapata nafasi na kutufanya tufikirie kuhusu dhambi na tuweze kuzungumza kuhusu dhambi, we will have an easier time of committing those sin. Ya kwamba kama hautaweza kuangalia kuzungumza kwako, kama ni mzee unapozungumza na wamama, ama wamama unapozungumza na mzee, Bwana Yesu asifiwe. Ama ukiwa kule kijijini, huangalii maneno ambayo unayozungumza. Shetani atakapokuwa ameteka mawazo yako na ateke maongezi yako, itakuwa rahisi wewe kufanya dhambi. Efeso 5 mstari wa 4 inasema hivi, wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, hayo hayapendezi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anazungumzia mambo ambayo tunastahili kuachana nayo, na hapo juu amepeana list ya mambo mengi, lakini mimi nazungumzia kuhusu maneno ya aibu. Mkristiano yeyote ambaye ameokoka hastahili kunena maneno ya aibu. Na nikiuliza hapa, nyinyi wote mnajua maneno ya aibu ni gani? Kuna maneno mtu anaweza zungumza useme usikie hata kama masikio yameuma, kwa sababu hata hutaki kusikia. Kuna maneno hata kama umeokoka, ukiwa katikati ya watu ambao hawajaokoka, wakuuliza, "Hey, mama fulani, unaweza sema hivyo na umeokoka?" Najua wengi wetu tumewahi ambiwa hivyo. Hey, baba fulani, unaweza hata wewe unaweza sema hivyo na umeokoka. Ujue ya kwamba umempatia shetani nafasi katika maisha yako na umeanza kunena maneno ya aibu, na Mungu anachukia. Wakati ambapo unanena maneno ya aibu katika maisha yako, umempatia shetani nafasi. Biblia ya Kikuyu inasema hivi, hiyo Efeso 5 mstari wa 4, ningĩ maũndũ ma thoni na kwaria ũrimũ kana itherũ, indo kwanza ilikuwa ya mĩcuko ya Kikuyu, kana itherũ rĩtarĩ rĩega, itherũ rĩtarĩ rĩega. Ngai ndendaga mũndũ mũhonoku. Mungu hapendi mtu ambaye ameokoka kũgĩa na itherũ rĩtarĩ rĩega. Mwathani arogocwo. Narĩo namo matikanagwetwo tondũ matiagĩrĩire. Mtu ambaye ameokoka hastahili kuwa na mzaha ambao sio mzuri. Wakristiano wengi wana mzaha, itherũ rĩtarĩ rĩega, na itherũ rĩu nĩ rĩgatũma wage kũingĩra kwa Ngai, tondũ maandĩko moiga atĩrĩrĩ, maũndũ ma thoni na kwaria ũrimũ. Kũrĩ andũ maragia ũrimũ, ona angĩ amwe anyu manerwo kana itũ kana na kũu nja, wanaigua mũndũ akĩrwo ũguo waria aria ũrimũ. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩngĩ kĩoiga atĩrĩrĩ, kana itherũ rĩtarĩ rĩega. Ũngĩgakinya handũ ta mũkristiano wambie kũingĩria itherũ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, kana wambie kũingĩria itherũ na andũ acio angĩ na kũu matũũra-inĩ, wambie kũingĩria itherũ rĩrĩa mwĩ ngurubu-inĩ, wambie kũingĩria itherũ, kiugo gĩkĩiga ũndũ ũcio, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkona Ngai, angĩkorwo nĩ ũkwenda kwaga kũhe caitani kamweke, tigana na itherũ rĩtarĩ rĩega. Ngai arogocwo, Mwathani agocwo. Mathayo 12:36 inasema, siku ya hukumu kila mtu atapeana sababu ya kila neno ambayo amewahi tamka. Kila mtu. Nataka sote tusalimiane hivi. Twende ni yote ugo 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 ugo. Amen. Rĩu ndĩmwĩra ũguo tondũ ndona ndĩ na meciria ndĩ haha ũguo. Mwathani agocwo. Ndaiga atĩrĩrĩ, siku ya mwisho ambayo sote tunaitarajia na hakuna mtu ambaye atakayeiepuka hiyo siku, maneno maandiko inasema katika hiyo Mathayo 12:36, kila neno lisilo la maana Watakayonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hiyo siku ya hukumu. Kila mzaha, kila neno ambalo umewahi sema ambalo halina sababu, haukuweza kuchunga ulimi wako, uliingiza mzaha, hilo neno utatoa sababu yake. Kwa nini ukatoa huu mzaha? Kwa nini ulifanya mzaha hapa? Kwa nini ulisema maneno matupu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo anatuambia kwamba tuwe wepesi wa kuongea, tusiongee sana, tuwe watu wa kusikia zaidi kuliko jinsi ambavyo tunavyoongea, kwa sababu katika maneno mengi kuna dhambi. Yakobo 1 mstari wa 9, be slow to speak. Usiwe mtu wa maneno mengi, usiwe mtu wa mzaha. Bwana asifiwe. Number 5 and last one. Jambo la tano ambalo unaweza kupatia shetani nafasi katika maisha yako, it is through unforgiveness, kukosa kusamehe. 31, sasa tulianza Efeso 4 mstari wa 25, sasa tuko 31. Inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Uchungu wote, ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Let me tell you, if you have a bitterness in your heart, you are giving devil an opportunity in your life. Kama utaweka hasira ndani ya moyo wako, unampatia shetani nafasi. Nilipokuwa nikisoma wiki hii, nimekuwa nikisoma kuhusu Ayubu, nikajiuliza ilikuwaje kwamba shetani, na zote tunajua shetani adui wa Mungu, alienda mbinguni na wakaongea na Mungu. Na wengi wetu hapa duniani na tunamuiga Mungu, tunasema hatupaswi kuongea na adui zetu, lakini nasikia Mungu akimuuliza shetani, umetoka wapi? Adui yake, na wanasemezana. Wewe ukikosana na mtu, ukimwona hii ndio njia, wewe unabadilisha njia. Lakini maandiko yanasema hata shetani akiwa adui wa Mungu, malaika walipokuwa wakienda mbinguni, hata yeye shetani alienda pale na Mungu hakumfukuza. Unforgiveness is giving devil an opportunity in your life. Kukosa kusamehe. Na let me tell you this, mtu akikosea msamehe. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, na unisikize vizuri, even if huyo mtu hata kusamehe, msamehe. Hata kama hata kusamehe, wewe msamehe. Forgive, because unforgiveness gives devil an opportunity in your life. And let me tell you the truth. Na hii nimerudia mara 1000 kwa sababu nyote nataka muingie mbinguni. Wale wote ambao hawatakuwa wamesameheana, tarumbeta ikipulizwa sasa hivi, usishinde ukifikiri kuuliza kwa Mungu ni wapi, uliza kwa shetani ni direction gani? Kwa sababu kama hujasamehe, hata wewe hujasamehewa, kumaanisha wewe ni mwenye dhambi. Hivyo kama unataka kuona Mungu, kama unataka tarumbeta ikipulizwa tukiwa hapa, sema nimesamehe wote katika jina la Yesu. Kama tarumbeta itapulizwa, na hatujui kama ni leo, hatujui kama ni kesho, acha kusema nitamsamehe mwaka ujao ama nitamsamehe sijui lini. Msamehe sasa, kwa sababu tarumbeta ikilia, kama hujasamehe kwa Mungu hautaingia, hata kama ulikuwa umetoka kanisani. Maandiko yanasema na inadhihirisha kuna watu walikuwa wanaenda kanisani na hakuwa wamesameheana. Yesu akawaambia kwamba unapoenda kutoa dhabihu, ukumbuke ya kwamba kunaye mtu ambaye hujamsamehe. Acha dhabihu yako hapo, kimbia haraka uende uombe msamaha. Maandiko yanasema msamehe, tusamehe dhambi zetu kama ambavyo tunawasamehe waliotukosea. Na Biblia inasema ya kwamba mkisameheana nawe utasamehewa. If you don't forgive, God will not forgive you. Na unajua kwamba huwa tunafanya dhambi kila siku, kumaanisha kutoka wakati ambapo ulisema hutasamehe Dhambi zako zimewekwa kwa faili. Wewe ni mwenye dhambi hata kuliko yule ambaye sio kuliko, sababu mwenye dhambi ni mwenye dhambi. Wewe ni mwenye dhambi kama yule tu ambaye anayekunywa pombe, yule ambaye anayefanya usherati, yule ambaye anayefanya mambo hayo mengine. Onakorwo nĩ ũkaga kanitha-inĩ, onakorwo nĩ ũthiomaga, onakorwo nĩ ũrutaga sadaka, kwaga kuohera tu mehia maku na ma ũcio ũngĩ nĩ mahanaine. Ũngĩkorwo nduohanĩire, ndũkanagerie kuorota mũndũ. Uge ũcio nĩ mwĩhia, ambĩrĩria nawe, uge niĩ ndĩ mwĩhia. Nĩ tũhanaine, no harĩa mehia maitũ matahanaine. Bwana asifiwe. Tageithie ũguo, tugeithanie Mwathani agocwo. Nĩ ũkuohera ũcio ũngĩ, ona ũcio nĩ ũkoherana, ona wetĩrie mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũkoherana. Angĩkorwo nĩ ũkenda gũthiĩ matu-inĩ, forgive. Na hapa sio kuulizwa kama utaweza. Kama uko kwenye safari ya kwenda mbinguni, lazima usameheane. Bwana asifiwe. Tengeneza hiyo waya. Unforgiveness, mtu mmoja alisema unforgiveness is like a poison you drink and expect someone else to die. Kwamba kosa kusamehe ni kama wewe mwenyewe kukunywa sumu alafu ukae hivi ukigojea huyo mwingine afe. Kosa kusamehe. Wewe umekunywa sumu lakini unangojea jirani yako afe. That is how forgiveness is like. Bwana Yesu asifiwe. Don't give devil an opportunity. Stand on your feet. Tumezungumza mambo matano ambayo tunaweza mpa shetani nafasi katika maisha yetu. Kama Ayubu, tunataka kusimama na tuseme, ingawaje shetani anazunguka, hatutampatia nafasi. Ambia Bwana akuepushe na ulimi wa uongo. Ambia Bwana akuondolee hasira. Ambia Bwana akuepushe na kuiba. Even stealing other people's emotion. Sikutaka kuingia tena hapo sana kwa sababu last time tuliongea sana kuhusu jinsi Wakristiano huwa wanaiba. Ambia Bwana akuondolee maneno isiyo ya muhimu. Na finally mwambie Bwana akusaidie kusamehe. Katika jina la Yesu Kristo. Umesikia neno jinsi ambavyo limekusaidia sasa, omba Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Hata kama hatutaiba, speak with the Lord. Open your mouth now and speak with the Lord in the mighty name of Jesus.